Hizo harakati za kuhakikisha watu wanabaki kwenye urembo wa asili, changamoto gani ambayo unakutana nayo sana kwenye kuuza hizo bidhaa kwa watu wako?
Changamoto ni bado tunapambana, lakini kikubwa unakuta mtu anaamini mtu akiwa mweupe ndo mzuri, akiwa na rangi fulani nyeusi sio. So hapo ndo tunapambana kuweza.
Kwamba wanaokuja kununua wanataka wawe weupe.
Hapana, yani soko linavyo, yani sio niwekeje, yani mtu unakuta changamoto ni kwamba anakuja dada, nataka rangi fulani hivi, yani ana rangi yake anayo kichwani, yani ana rangi yake kichwani, anataka yani wewe uitoe, yani udeliver hiyo rangi. So hiyo ni changamoto. Mwingine unampa product, kumbe labda alikuwa anataka kuwa mweupe, lakini anaogopa kuambia anataka kujichubua. Kwa hiyo anakuambia tu mimi nataka rangi fulani hivi. Sasa hapo ndo panakuwa kuna changamoto. Lakini sisi bidhaa zetu hazibadilishi rangi. Yeah.
Na mnafanyaje kwa au kuwashauri watu wa vile ili waweze?
Aha, sasa tunawapa elimu kwanza. Hakuna kitu kizuri. Unajua mtu akiwa hajitambui anaweza akasema kitu chochote. So tunajitahidi kuwapa elimu kwanza ya kukubali alivyo na kujitambua kwanza. Like weupe sio uzuri au kupendeza sio lazima uwe una rangi nyeupe. So tunakaa hapo kwenye hiyo nafasi kwanza, tuna make sure kwamba yuko vizuri, ameelewa, then tunaendelea mbele. Sasa atuambie. Lakini mwingine unakuta hapana, yeye anakuambia mimi nataka kuwa mweupe. So we don't do that. Kwa sababu sisi tunataka wale walioharibika pia na vipodozi. Kwa sababu unaweza ukabadilisha ngozi yako leo utapendeza, lakini baada ya muda mfupi utapata madhara.
Na ndio nataka niulize
Ndio hicho tunataka jamii ielewe, kwa sisi tulio hapa, waliopita na wanaokuja.
Kwa hivyo kuna bidhaa ambazo zinaweza kumsaidia mtu ambaye ameharibika na bidhaa za kujichubua.
Yes, akarudi kabisa kwa uhalisia, lakini ni changamoto sana. Wengi hawakubali kwa sababu lazima ukubali kwanza kuacha. Kwa sababu unabidi tukutibu. Sasa lazima ukubali kuacha zile ambazo zimekuharibu na utarudi ghafla kwenye hali yako fulani ambao sasa mwingine kama hajaribika sana hawezi kuona tofauti sana. Lakini kama ameshatumia muda mrefu ameshaharibika, unakuta mtu mpaka huko ana weusi ule ameshaungua. Sasa yule ukimwambia aache anakuwa na mweusi zaidi na huku. Yaani kuna namna inabidi aache alafu umponye kwa muda kwa muda kwa muda kwa muda. Kwa hiyo wengi wanaweza, na tunajaribu kuongea nao, ni elimu, yani ni mtu tayari ameshaumia, ameshadhurika. Ni treatment tunasema. Kwa lazima uanze kumtibu kwanza saikolojia. Uzungumze naye, aelewe, akubali, aanze kujitibu.
Mastaa wanakuwa wanavuta watu wengi sana. Kwa wewe labda unaweza kututajia kama hautojali, labda wasanii gani ambao unafanya nao kazi na vitu kama hivyo, kwa sababu watu wa chini pia wanaamini mtu fulani ameenda pale, acha na mimi.
Aha. Mimi nina wateja, sio kwamba unajua, okay, kwenye jamii ya Tanzania pia kuna ile mentality mbaya ambayo mimi huwa naikanusha. Na tunakosea sisi ambao tunataka tupate kile tunachokifanya. Unakuta mtu anafanya biashara ambao labda anataka kwa sababu fulani yupo kwenye jina au ana jina, anamtumia amsaidie labda kufanya hivi na hivi, unakuta labda hakuna uhalisia. Mimi nina wateja ambao wananunua kwa pesa yao, ni wateja wangu, ni watu maarufu. Kajala mimi ni mteja wangu mzuri sana. Jokate Mwegelo ni mteja wangu mzuri sana. Ben Pol ni mteja wangu mzuri sana. Yeah, ninao wengi, siwezi kuwamaliza kwa haraka haraka. Shetta pia anatumia bidhaa zangu. Kwa na wateja namshukuru Mungu. Kwa kama ni wasanii wapo. Yes, kama ni watu maarufu ningesema tuwataje. Penny ni mteja wangu na huwa anashare mara nyingi. Yes, na nawashukuru kwa sababu hao wateja niliowataja na wao ni mashahidi. Hawaji kwa kusema wanaomba bidhaa. Anaenda dukani ananunua kwa pesa yake. Sio, yani hiyo mimi kwangu ni kitu kikubwa sana.
Kitongo hamna hapo.
No, yani sio kitongo. Unajua mtu anapoamini kitu kizuri, ni sasa anapoenda kununua chochote kizuri popote. Lakini kama kungekuwa hakuna labda matokeo kwenye hicho kitu, hakimpi matokeo, labda hakina impact kwake, maana yake there's no way angeweza kutoa hela yake akinunua. Sasa na mimi labda ningeomba push, bana nisaidie kupost, nisaidie. No. They buy, they use, they come and come and come.
Sawa, leo tukio la leo kwa kukutana na wateja, theme ni nini? Mnakutana tu mnapiga story au ni utanuzi wa product au ni nini?
Kubwa nimesema tunataka kukutana na wateja wetu, tuonane, tuongee, lakini pia bidhaa zetu tumegundua kwamba wateja wenyewe ni mabalozi wetu. Yaani unakuta mteja anakwambia nimepewa namba na fulani, nimeelekezwa na fulani, nimepewa namba na rafiki yangu. Tumeona pia ni fursa kuwapa nafasi wale ambao wanarifaa kwa maneno bila kupata benefit yoyote. Kwa nini asirifaa akapata faida? Kwa sababu lengo pia la product sisi sio tufaidi peke yetu. Sawa, tunataka tufaidi na wengine, tutengeneze ajira. Kwa hiyo tuna ruksa na tuna nafasi za mawakala. Mtu ambaye anataka kufanya biashara na sisi anakaribishwa, kuliko mrifai mteja bure. Mrifai upate faida. Product yetu moja unaweza kupata shilingi 4,000 mpaka 8,000 kwa product, ambayo labda kama ni 8,000 kuuza 10 na 80,000.
Ndio cha Pride brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.